We bless your name, God. I could not tell it all. Were it not by your grace. You opened my eyes and I see you clearly now. You are seated high up enthroned in glory. I see your dazzling face. I could not tell it all. Were it not by your grace, oh Lord, you opened my eyes and I see you clearly now. You are seated high up enthroned in glory. I see your dazzling face. Holy, holy, holy. We call you holy. You are holy. We call you holy. Oh, you are God, we bless your name, God.
Siku ya leo ambaye ametupatia. Karibuni sana kwenye All Time TV. Mimi hapa naitwa Sister Betty. Nimeokoka na Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nakushukuru kwa sababu umekuwa ukifuatilia kile ambacho Kristo anatenda kwenye hii TV station, na kuna zile baraka ambayo watoto wa Mungu wamekuwa wakipokea mahala ambapo huko. Kwa hivyo ninajua tuko miguuni mwa Kristo na Bwana tayari ameandaa hii ibada. Kwa hivyo ninaomba tutafungua na maombi, alafu tutasikia ni neno gani Roho Mtakatifu ameandaa kwa sababu ya moyo wako na kwa sababu ya moyo wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya ibada ya siku ya leo Bwana. Asante kwa sababu umetukusanyisha mahala hapa, kwa sababu kuna meza umeandaa na kwa sababu kuna walaji. Ninakushukuru kwa sababu niko tayari kutumika kama chombo chako. Ninasema ni asante kwa sababu si kawaida wale ambao tunaenenea maeneo ambao wako Bwana, ninaomba kwamba ukahudumie mioyo yao Bwana. Tunasema ni asante kwa sababu ya kipindi hiki na kwa sababu ya kile unaenda kutenda kwa maisha ya kila mmoja, kwa wote ambao wamekubali, kwa utukufu wako, neema wako. Pokea sifa na utukufu, nikitangaza kwamba hakuna mbinu yoyote ambayo adui anaweza kutumia ama mshale wowote ambao unaweza kufaulu juu yetu tunaposikia neno kama hili. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini Bwana. Amen. Asante Yesu kwa nafasi hii. Kwa hivyo ni siku nyingine njema ambayo tumeaminiwa na Yesu. Ametupa nguvu, ametupa uhai, ametupa uwezo. Kwa hivyo wakati wote unaona Bwana amekupatia neema fulani, kwa sababu neema ni tofauti, ni kusema ya kwamba kuna kitu anataka ukaweze kufanya na utukufu ni wake. Kwa sababu tukitazama jinsi ambavyo mambo yanaendelea, ni kusema ya kwamba hata ikiwa uovu utaendelea, kuna wale ambaye Bwana amejichagulia. Kwa hivyo kaa tu miguuni mwa Kristo. Hakuna mahali pengine tunaweza kuenda, ni hapo hapo, tutatulia hapo mpaka wakati ambapo Kristo atakuwa amesema kwamba wakati wetu umefika wa kuweza kwenda nyumbani, kwa sababu hakika kuna mahali tunaenda, na ndiposa ndio imani yako ikakuwe thabiti. Ni vyema ya kwamba ukuwe mtu ambaye anafuatilia neno ama anasoma neno ama ambaye ameficha neno kwenye moyo wake. Unakuwa yule ambaye anatafuta Mungu zaidi, unakuwa yule ambaye uko tayari kusikia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakunenea. Hiyo ndio wakati ambapo tumefika, na siku ya leo ninamshukuru Bwana kwa sababu tumekuwa na nafasi ya kupatana tena, na najua ni Kristo ametukusanisha. Na wakati ambapo amekukusanisha na mtumishi wa Mungu, wale wote ambao wanatumika, kwa sababu si mimi peke yangu, ni kusema ya kwamba kuna neno ambalo ameweka kwa sababu ya moyo wako, na ndiposa wakati ambapo unanenewa, si mwanadamu anakunenea, ni kupitia Roho Mtakatifu, kwa sababu anafanya kazi ndani yetu kama watumishi wa Mungu, ndiposa ukaweze moyo wako ukaweze kufikishwa mahali, ama ndiposa imani yako ikaweze kuinuliwa, kwa sababu neno la Mungu ni hai, neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni taa katika maisha yetu, na neno la Mungu ni ukweli, kwa sababu wale ambao wameandika neno ni wale ambao walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, kwa utukufu wa Bwana na kwa wema wa Bwana. Tumekuwa tukiongea sasa kwa wiki tatu faida ambazo ziko katika kumtumikia Bwana kama watumishi wa Mungu, na sasa hii ikiwa ni wiki ya 4, ninajua wiki ambayo inakuja Roho Mtakatifu atanisaidia, lakini niko mahala pale, faida ni mingi, hatuwezi kumaliza, lakini yale ambayo Roho Mtakatifu amenisaidia ndio nitanena siku ya leo. Kwa hivyo tulipokuwa tukianza kuhusu kumtumikia Bwana, tumejua kwamba kwa sisi ambao tumeokolewa kwa damu ya Yesu na tumekubali neema hii, kwa sababu si wote wamekubali, tuko na nafasi ya kumtumikia Mungu na ni msafara. Na tukasema kitu cha kwanza ni ya kwamba tunapotumikia Mungu tunapata nafasi ya kupiganiwa, kwa sababu Mungu anapigania watu wake, na kwa sababu tuko kwenye dunia ni vizuri tujue kwamba vita iko. Unapigana na mwili wako, unapigana na adui wa msalaba, unapigana na dunia, kwa sababu hakika ya kile ambacho umefanya, ama kwa sababu ile maamuzi umefanya, na maamuzi ambayo tumefanya ni kukaa kwa Kristo. So Jambo la kwanza ni vizuri ujue ya kwamba ninapata tu nafasi ya kurudia kidogo alafu tutaendelea, ni huwa tunapiganiwa na mbingu. Na tukisema kupiganiwa ni kusema ya kwamba kuna mitego katika hii maisha. Amen. Na hiyo mitego huwa inawekwa ndio tukaweze kuanguka. Lakini ninashukuru Bwana kwa sababu bado umemsimamia Yesu. Kuna mapito ambayo huwa tunapitia, lakini tunalindwa na imani. Mambo ni mengi. Kitu ya pili ambayo tulisema ni ya kwamba wakati ambapo unamtumikia Bwana ni ya kwamba unaweza kuelewa mwito wako, kile ambacho umeitiwa kufanya. Unapoendelea kuomba, unapoendelea kusoma neno, unapata hiyo nafasi ya kujua mahala ambapo umeitiwa, kwa sababu mito ni tofauti, lakini sisi wote tunamtumikia Yesu. Na nafasi yoyote ambayo umepewa, hatuwezi kusema ya kwamba kazi ni ya Yesu na yeye ndiye ako na ujira mkononi, atakuja kulipa kila moja kulingana na kazi amefanya. Bora uelewe nafasi yako ni gani, ukatie bidii, ukaaminike na hiyo kazi, alafu Bwana akazidi kukuinua. Alafu jambo la tatu tukasema pia, wakati ambapo unatumikia Mungu tunaweza kukua na imani ambayo isiyotingizika. Tunakuwa watu ambao ni wajasiri, na ujasiri tunaopata si ujasiri wa kawaida, kwa sababu kumbuka, ujasiri tunapokea wakati ambapo tuko na zile nguvu ambazo ziko ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Alafu siku ya leo tunataka tunene pia kuhusu faida ya kumtumikia Mungu, na faida nne ambayo tunapata ya kumtumikia Bwana ni ya kwamba kuna zile ahadi ambazo huwa tunapokea. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna zile ahadi ambazo huwa zinakuja kwa watumishi wa Mungu ama kwa watoto wa Mungu wakati ambapo tumejitoa, na tumejitoa na miili yetu, tumetoa miili yetu kama dhabihu kwa katika matoleo yetu yote ambayo unafanya. Kuna zile ahadi ambazo ziko kwenye Biblia zimeandikwa za kuweza kutusaidia tukajua kwamba ndio unatumika na unatumikia Yesu ukiwa ndani ya Roho. Kuna mambo ambayo huwa zimeandikwa kwa Biblia ambazo tunastahili tupokee kama watoto wa Mungu, kama watumishi wa Mungu. Kwa hivyo karibu sana kwenye Bites of Wisdom. Hii ni Bites of Wisdom. Tunashukuru Bwana na tutakuwa hapa kutoka saa 6 mpaka saa 7. Na pia ni vyema nikaweze kushukuru wale ambao wametusaidia kukua mahala hapa kabla sijaendelea. Apostle Daniel Gitai, mahali huko ubarikiwe na Bwana, na Reverend Lea Gitai, tunashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Na pia Minister John Maina ambaye mnakuwa naye kutoka saa 6 mpaka saa 7 kila Monday na kila Tuesday, na siku ya leo pia nimeweza kumshikilia, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya kazi njema ambayo anayofanya. Hakika Bwana akatukuzwe na akainuliwe. Kwa hivyo mahali huko unatutazamia, shukuru Bwana kwa sababu ni gharama kubwa imelipwa, ndiposa injili ya Kristo likaweze kuendelea, na ndiposa adui anapigana sana na injili ya Bwana, na tuko hapa ndiposa ukaweze kwenda mbinguni. In fact, hiyo ndio kitu tumeitiwa, kuhubiria nafsi, ndiposa watu wakafunguliwe, watoto wa Mungu wakafunguliwe, watoto wa Mungu wakakombolewe, macho yake akafunguke, masikio akafunguke, yani ukaweze kujua ukweli wa Bwana, usidanganywe na mtu yeyote, kwa sababu katika msafara huu kuna wale wanatumika vibaya, kuna wale wako hapo kuhakikisha kwamba umedanganywa, usiweze kujielewa, usiweze kujua ni wapi tunaenda. Lakini kwenye All Time TV station tuko hapa ndiposa ukaweze kufika miguuni mwa Kristo. Hiyo ndio kitu ya kwanza tumeitiwa. Haya mengine kama ya uponyaji, ya kufunguliwa na kufanya miujiza yanakuja baadaye. Kwa utukufu wa Kristo na kwa wema wa Bwana, ninajua kwamba utapokea kile ambacho kilicho chako. Sasa pia ninaweza kusihi unapoendelea kututazama pia ukapate nafasi ya kuweza kushare kwa jirani yako, kwa rafiki yako. Sisi hatuwezi fikia kila mtu, lakini kuna wale tutafikia. Wakati ambapo unaamua tu kuweza kushare kwa wengine, pia wakaweze kubarikiwa na wakaweze kupokea sehemu ambayo iliyo yao jioni hii njema ambayo tumepewa. Asanteni sana. Kwa hivyo siku ya leo tunaendelea na faida ya kuweza kumtumikia Bwana, na tumesema kwamba kuna zile ahadi tunapokea. Unajua wale ambao hawatumikii Mungu na wanatumikia ufalme wa giza pia wako na ahadi zao, lakini unajua ahadi zao ni za uongo kwa sababu hakuna mahali wanaenda. Lakini sisi ambao tunatumikia Bwana, ahadi yote ambayo imeandikwa kwa neno iko hivyo, na Bwana atalitimiza kwa sababu unamtumikia ikiwa uko ndani ya Roho, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Nataka tukaweze kuendelea na tunaongea kuhusu kuweza kumtumikia Bwana, na njia moja ambapo kitu cha nne ambayo tunasema siku ya leo ni ya kwamba unaweza kupokea ahadi za Bwana. Kwa hivyo ninaomba Mungu mahali yuko, fungua moyo wako, kwa sababu neno linapokuja limekuja kwa sababu yako. Kazi yangu ni kutumika tu kama chombo, lakini ninaamini utapokea sehemu yako na utapata nafasi ya kuweza kubarikiwa. Hakika ni siku njema, ninaamini ni siku njema Bwana ametuaminia ama ameniaminia kwa sababu ya Injili ya Kristo. Amen. Sasa ni vyema ujue ya kwamba kuna ahadi za Bwana na Mungu si kama mwanadamu. Najua Mungu akikuahidi kitu ni kusema ya kwamba ahadi zake lazima zitatimia. Lakini sasa wewe kama mtumishi wa Mungu lazima uhakikishe kwamba umesimama wima, chochote kisije hapo likaweza kuondoa hizo ahadi, kwa sababu kile inafanya upokee ahadi ni wakati ambapo umekaa kwenye njia za Mungu, wakati ambapo unafanya vile Mungu anataka. Hizo ahadi zitafika mikononi mwako. Hakika ninajua tutakuwa shwari. Na ni vyema pia tujue kabisa sema hizo ahadi ya kwamba utakatifu ndio unatufungulia hizo ahadi, kwa sababu pasipo utakatifu hakuna yote ambaye atamuona Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kuna hii ni kitabu cha Waibrania 12:14. Kuna neno nataka nisome hapa. Yohana 14. Ninakuomba ukafungue Biblia yako kwa sababu nataka kuamini sisi ni wale kanisa la Berean. Ni vizuri ukuwe na Biblia yako mara hapo. Yohana 14. Kuna maneno ambayo Yesu aliambia wanafunzi wake. Nayo maneno ni ya maana sana, kwa sababu kuna zile ahadi ziko hapo. Na hiyo ahadi nataka kutoka siku ya leo ukaweka hiyo ahadi kwenye moyo wako na ujiambia kwamba tunatumikia Mungu, kuna zile ahadi ambazo ni za maana. So Yohana 14 kuanzia 1, Yohana ni the book of John 14:1 inasema hivi. Nitalisoma na najua kwamba utaweza kubarikiwa. Inasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Amen. Jambo la pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningawaliambia, maana nenda kuandalia mahali. Tatu, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kuna ahadi kadhaa ziko hapo. 4, nami niendako mwaijua njia. 5, Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Amen. 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Kwa hivyo jambo la nne tunaongea siku ya leo, bado tunaongea kuhusu faida ya kumtumikia Bwana, na ni vyema ujue ya kwamba faida ya kutumikia Bwana, jambo la nne ni ya kwamba kuna zile ahadi tuko na haki ya kuweza kupokea. Unajua tukisema tuko na haki ni kusema ya kwamba tayari Mungu anajua unastahili upokee hizo ahadi kwa sababu tayari umeshathibitika kama mtumishi wa Bwana ama kama mtoto wa Mungu. Tunaongea kuhusu ahadi ambazo huwa tunapokea. Na hizo ahadi, kuna zile ahadi Yesu aliambia mitume wataweza kupokea. Sasa alikuwa anawaelezea kabla bado Roho Mtakatifu hajaweza kushuka, ama kabla bado hawajampokea Roho Mtakatifu. Ukisoma vizuri kitabu cha Yohana 14 hapo chini utaweza kuelezewa vizuri, lakini tumeanzia hapo juu. Ni vyema ujue kwamba kuna kitu ambacho inaitwa ahadi za Bwana, Na ahadi za Bwana ni haki ambazo watoto wa Mungu wako nazo ama wanastahili kupokea, kwa sababu wamethibitika kama watoto wa Mungu tayari wamejua ni wapi wanaenda. Ikiwa wanatumika, kuna mahali mawazo yao iko, kuna mahali mioyo yao iko. Katika jina la Yesu Kristo, ahadi za Bwana ziko mikononi mwetu, na uko na haki ya kuweza kupokea hizo ahadi kwa sababu ya yule unamtumikia, kwa sababu ya ile ufalme ambao inafanya kazi ndani yako, na ni ufalme wa Yesu Kristo, ufalme ambaye usiotingizika, ufalme ambao hata ukipigwa lazima kile Mungu amepanga kufanya wakati tuko hapa litaweza kufanyika, kwa sababu Mungu ako na njia zake za kufanya kazi yake. Lazima sisi tuelewe na tuweze kutumika wakati kama huu ambapo kuna neema. Nataka ukawaze hizo ahadi, kwa sababu hizo ahadi ndio nataka tukaweze kuongelelea jioni ya leo. Tumesoma katika kitabu cha Yohana 14, tumeanzia kutoka mstari wa kwanza tumefika mpaka mstari wa 6 hapo. Kwa sababu tuko karibu kwenda kwenye break, ni vizuri ukaweze kufikiria kuhusu zile ahadi ama ile haki unafaa upokee, ama ahadi ambazo Bwana ameweza kuandaa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na tunaposema ahadi, lolote ambalo limeahidiwa na Bwana si kama ahadi za mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anaweza sahau, anaweza sema atafanya akose kufanya kwa sababu ni mwanadamu, lakini ninaamini Mungu atafanya. Bora ukaweze kufuata zile amri ama zile sheria ambazo ziko mahali hapo. Kwa hivyo nataka tukapate nafasi ya kuweza kwenda kwenye break kwa dakika chache, alafu tukiweza kurudi utaweza kusikia ni ahadi gani hizo ziko katika kitabu cha Yohana 14, na naamini ya kwamba utabarikiwa. Usipotee, kama la hapo ukasikie nini Roho Mtakatifu anasema jioni ya leo.
Whoa, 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 whoa. Nakungoja Bwana, nakungoja Baba, nakungoja Yawe, Mungu wangu, peke yako Baba. Yahweh.
Nimesikia habari Yesu uliokoa Danieli. Nimesikia habari yako uliponya Bartimayo. Nimesikia habari Yesu uliokoa Danieli. Nimesikia habari yako uliponya Bartimayo. Na mimi niko hapa Yesu, Imekuwa chakula kwangu na kuita Jehova Rafa, niokoe. Kilio usiku na mchana yaumiza moyo wangu, na kuita Bwana, tenda kwangu. Kilio usiku na mchana yaumiza moyo wangu, na kuita Bwana, tenda kwangu. Nakungoja Bwana, nakungoja Mungu wangu leo, nakungoja Bwana, tenda kwangu.
Nakungoja Baba, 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 nakungoja peke yako, nakungoja Bwana,
Nakungoja Bwana,
nakungoja hapa Baba, sitoki hapa Baba, Baba,
nakungoja Mungu nakungoja Bwana, tenda kwangu.
Nitende nami Baba,
Nakungoja Bwana,
unapozuru wengine Baba, usinipite, usinipite Baba, Baba,
nakungoja nakungoja
nakungoja Bwana, Ombi la moyo wangu,
tenda kwangu. Nakungoja Bwana,
niko hapa, nitende, nitende, nitende Mungu wangu, nakungoja, nakungoja Bwana,
nakungoja tenda kwangu.
Niko hapa, nitende Baba.
Tunashukuru tumeweza kurudi, Bwana ametusaidia. Na nataka kwanza nipate nafasi ya kuweza kutambua wale ambao wanatufuata kwenye Bites of Wisdom, na jina la Bwana litatukuzwa kwa yote, kwa sababu yeye ndiye anatusaidia kuhubiri hii Injili. Sasa nataka tuende pale kwenye All Time TV. Tuko na Masi Pendo, ubarikiwe sana, tunashukuru Bwana. Tuko na Daniel Njogu ambaye anatufuatilia mara pale, na pia ninaona kuna Lea Thuo ambaye ameweza kuandika kile kitabu ambacho tunafuatilia. Tunasema ya kwamba ubarikiwe zaidi kwa kufuata na wote ambao wako mahala hapo. Hakika tunashukuru Bwana kwa sababu tunaona kazi ya Mungu inaendelea. Mubarikiwe zaidi. Sasa tukifuatilia kwenye page yangu ya Revivalist Sister Betty, tunashukuru Bwana. Tuko na Margaret Wamboi anasema ako tuned, ubarikiwe. Tuko na Helen Omambia anasema kuandaliwa mahali. Yes, asante. Tuko na Feni Otieno anasema pia amen, mahala pale, na kuna wengi ambao wako mahala pale wanazidi kucomment kazi ya Bwana na tunashukuru. So we ambaye unatutazama, endelea kututazama. Hii ni injili ya Bwana na ni vyema ukaweze kualika wengine na ukaweze kushare, na tunajua ya kwamba injili ya Kristo itaweza kuendelea mahala pale, na kile Mungu amepanga kufanya atafanya, kwa sababu kazi ni ya Yesu, kazi sio yetu, na yeye ndiye anatupa uwezo na ujasiri wa kuweza kuendelea na kazi hii. Sasa wacha tukapate nafasi ya kuweza kuendelea, na najua kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo tunaongea kuhusu faida ya kumtumikia Bwana, na siku ya leo tuko kwa jambo la nne, na tumesema ya kwamba kuna zile ahadi huwa tunapokea ama zimewekwa kwa sababu ya wale wamejitoa kwa sababu ya Kristo. Unajua, tunaposema unamtumikia Bwana ni kusema kwamba hata kama kuna kazi zingine utafanya kwa sababu tuko kwa dunia, ni vyema uweze kukuwa na hela kwa sababu kuna mambo lazima tufanye, lakini kuna hii ingine ambayo ni zaidi ya hela ambayo unapokea. Jina la Bwana litukuzwe. Ni ile baraka utapokea ni ile ambayo haiwezi onekana na macho ya kimwili. Haleluya. Na tumekuwa na nafasi ya kusoma kitabu cha Yohana 14. Tumeanzia kutoka mstari wa kwanza, Na tumeona kuna maneno ambayo Kristo aliweza kuambia mitume wakati ambapo alikuwa na wao kabla Roho Mtakatifu hajakuja. So ukianzia hapo moja inasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenyu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Ni vyema ujue kwamba kwa sababu tunaongea kuhusu ahadi, kitu ya kwanza wanafunzi waliambiwa, mitume waliambiwa ni ya kwanza wakuwe na imani. Baada hiyo wakaambiwa kwamba pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningewaliambia, maana naenda kuandalia mahali. Hiyo ni ahadi. Na ndio kwa maana tunasema Mungu akusaidie sana na nisaidie, kwa sababu tunatamani kukuwa na nyumba nzuri, gari nzuri, maisha mazuri, mahali ambapo hakuna mtu ako na mateso. Lakini kumbuka, kwa wale ambao ni wa Mungu, kwa wale ambao wamechaguliwa, kwa wale ambao wamewekwa kando na watu wengine, ni kusema kwamba lazima kuna mambo mtaweza kupitia. Kufadhaika mioyoni ni kusema kwamba lazima kuna mambo makali yataweza kukuja kwako, lakini si kusema kwamba Yesu amekuacha. Ni kusema kwamba unaandaliwa, kuna mahali tunaandaliwa na si hapa. Kwa sababu ukiangalia vizuri magari ziko, lakini kila siku nasikia kuna gari imefanya accident mahali, watu wamekufa na wameisha hivyo. Kwa hivyo huwezi sema unaweka moyo wako sana kwa gari nzuri ambayo uko nayo, ama unaweka moyo wako sana kwa nyumba ambayo uko nayo, kwa sababu hayo yote wewe ambao unanitazama siku ya leo tutaweza kuacha, na kile utapokea ni zaidi ya yale ambayo unaona na macho yako, kwa sababu hiyo ndio jambo ambalo Yesu alitaka wanafunzi wakaweze kushika kwenye mioyo yao, wakalishike kwenye mioyo yao, kwa sababu uko katika msafara, hata mimi niko katika msafara. Na ndiposa tunasoma neno la Mungu ndio tujue ahadi ziko na ni ahadi za kweli, haziwezi kufuta. Hakuna mtoto ambaye ako na nafasi ya kufuta neno. Na ndiposa kitabu cha Ufunuo zinasema kwamba hatufai tuongeze wala kuondoa, kwa sababu kile kimeandikwa, kimeandikwa na kiko hivyo. So wakati ambapo alikuwa ananenea akamwambia kwamba tu inasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Na Yesu ni kama alikuwa anawaga akiwaambia na mjiandae, kwa sababu kuna mahali mimi ninaenda na ninaenda kuandalia makao. Hii makao ni nini? Hii makao ambayo tunaambiwa yako mbinguni na huwa yanajengwa wakati ambapo unamtumikia Mungu. So ni kusema wakati ambapo unaendelea kufanya kazi, usiangalie watu. Wewe fanya kazi ya Mungu, wewe kuwa mwaminifu ukijua kwamba Yesu anapoendelea kutuandalia kuna makao yenye wewe unajitengenezea kwa kufanya na kukua mwaminifu kwa kazi ya Mungu. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ona unafanya kazi lakini hauoni kama kuna kitu. Kuna kitu kinatendeka rohoni ambayo si ya kawaida. Toa macho yako ya kimwili, kubali macho ya rohoni yakafanye kazi, ukajue ya kwamba kuna kazi ambayo inayotendeka. Tunapoendelea, tatu inasema kwamba basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Hii ni kusema ya kwamba aliwaambia be sober na mkuwe macho, kwa sababu ninapoendelea kuandalia makao na mjue ya kwamba nitaweza kurudi kuwanyakua na kuwachukua ili mkaweze kukua mali niko. Sobriety, kukua sober. Yaani kwenye mawazo yako, hata kama unafanya kazi zako, jua kwamba na Yesu kuna siku atarudi, na kuna siku nitakutana na Mungu, na kuna siku nitapanguzwa machozi, na kuna siku mahali ambapo nitaenda kutakuwa na furaha, kutakuwa na amani. Na ukumbuke kama si furaha ama amani ni mateso. Kwa hivyo lazima tujikaze, tushike mshipi yetu tukisema ya kwamba hatuondoki miguuni mwa Kristo, tuko hapo, hakuna mahali pengine tunaweza kuenda. Mpendwa ambaye unanitazama, ninajua mambo ni makali. Siku haipiti kama hujasikia mazinga umbwe. Siku haipiti kama hujasikia maybe mtu ameuawa ama mtoto ameuawa ama kuna kitu imefanyika ya kushusha mioyo yetu. Haya ni mambo yanafanyika kwa sababu tuko katika dakika la mwisho. Sasa hatuwezi kuangalia mambo sana. Sisi tuna concentrate na yale ambayo Bwana ambaye ametuwekea na ahadi ambazo tumewekewa. Ndio hii ninasoma siku ya leo. Mawazo yako yasiondoke kwa Yesu.
Moyo wako usitoke kwa Yesu. Lolote ambalo unafanya, kumbuka ya kwamba Yesu anasema na kuna siku ambayo atarudi, kwa maana tuko macho usiku na mchana tukiambia Bwana, tukiwa kanisani tunaombea mioyo yetu. Ukiwa nyumbani, ukiwa na watoto wako, unaombea moyo wako. Wacha lolote lisije likakuja likaondoa ahadi za Bwana kwa maisha yako, kwa sababu ni ahadi za kweli. Usikubali, kwa sababu hakika Yesu kuna siku ambaye anarudi, na anarudi ikiwa anakuta wewe uko tayari, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba tukue macho zaidi. Ukisoma 4, naamini ya kwamba tunabarikiwa. Inasema kwamba nami niendako mwaijua njia. Alafu 5 unaona Tomaso anamuuliza akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Si vibaya kuuliza swali, lakini akamuuliza akasema kwamba ni wapi unaenda? Tunatamani tujue ni wapi unaenda na ni wapi tunaenda. Na Yesu akamwambia 6 ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. So ili njia tunapitia kufikia kwa Kristo, ni lazima ujue Kristo ni nani, utambue Kristo ni nani, utende mapenzi ya Bwana, ndiposa hiyo mlango nyembamba ambao huwa tunaambiwa tukaweze kuingililia. Ninashukuru Bwana. Na ndiposa ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5:15, ukianza kutoka 51, inasema hivi ya kwamba angalieni nawaambia nyinyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. 55 nasema kwamba kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Haya ni maneno mazito, lakini ninayanena kwa sababu Roho Mtakatifu amenikubali ukaweze kuangalia All Time TV, ukaweze kusikia kenye Roho ananena, kwa sababu ili ni neno la kinabii na ili ni neno ambalo ni neno la wakati. Mtu asikudanganye, kwa sababu kuna mambo mengi yametuzingira. Unajua mambo ni mengi sahi kwa sababu yamekubaliwa yakaweze kutendeka, kwa sababu tuko na nyakati ya maovu. Lakini hata kama kutakuwa na maovu, nini Roho Mtakatifu ajibu kuambia ama kuniambia mimi ama kuambia kanisa, wewe ambaye unatutazama, ni ya kwamba hakika ahadi za Mungu kwa watoto wake na kwa watumishi wake ni ahadi za kweli, na ni mambo tunastahili tuwaze zaidi. Kwa hivyo najua kwamba Bwana anaendelea kutusaidia na ni vyema kwa sababu ya hayo. Tukiendelea tunaona pia ahadi nyingine ambayo tuko nayo kama watumishi wa Mungu ama watoto wa Mungu ni ahadi ya tunapokea nguvu na uwezo na mamlaka. Ni kusema ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. Kando na ahadi ya kuweza kufika mahali Yesu yuko, kuna kitu ambayo inaitwa nguvu, uwezo na mamlaka. Na hiyo nguvu na uwezo na mamlaka si ya kila mtu. Ni wale ambao wameelewa zile ahadi kwa kumtumikia Mungu, wako na haki ya kuzipokea, kwa sababu kuna zile vipawa ambavyo vimeachiliwa na Roho Mtakatifu, ndio watu wakaweze kujua kuna nguvu ambazo si za kawaida, ambazo sisi kama Wakristo ziko ndani yetu na tuko na haki za kuzitumia, kwa sababu tunataka watu wakaweze kumrudia Kristo. Ukisoma Yohana 14:12 inasema hivi, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi na yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi ninaenda kwa Baba. Hii ni ahadi, na ahadi hii ni kusema kwamba uko na haki ya kutenda zaidi ya yale Yesu alitenda. Nakumbuka Yesu alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mnyenyekevu zaidi. Hii ni hali ya kunyenyekea. Na unajua siku ya leo kila goti linakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kila ulimi linakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kila goti linainamia Yesu, kwa sababu aliinuliwa, kwa sababu ya alikubali kwenda kwenye msalaba kwa sababu ya dhambi zetu. Na ni kusema ya kwamba hii ni ahadi kubwa sana. Yesu anasema ya kwamba uko na uwezo, uko na nguvu, uko na mamlaka ya kuweza kufanya zaidi ya yale ambayo alifanya, kwa sababu ya ule ufalme ambao unafanya kazi ndani yako.
Hakika hayo ni maneno mazito, lakini mahali huko Yesu anasema ya kwamba ukiamini kazi ambazo Kristo alifanya, wewe nawe utaweza kufanya zaidi ya Yesu alifanya, kwa sababu tumeitwa kusimamia ufalme wa Kristo. Kwa hivyo unapotenda kazi ya Mungu, jua uko na nafasi kubwa, umemsimamia Yesu. Lolote ambalo unafanya kwenye ufalme wa Mungu umesimamia Yesu, na uko na haki ya kutenda zaidi unapoamini, unaposimamia haki na ukweli. Ninashukuru Bwana. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 12 inaongea kuhusu zile vipawa ambavyo viko mahala hapo, na pia ukisoma katika kitabu cha Luka 10:19, I think nitapata nafasi ya kusoma hiyo. Inasema ya kwamba tumepatiwa nguvu na uwezo wa kukanyanga nyoka na nzige. Inasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ni kusema uko na haki ya kuponya magonjwa, ni kusema uko na haki ya kufungua wale wamefungwa, ni kusema uko na haki ya kuhubiri Injili, ni kusema uko na haki ya kutenda mapenzi ya Bwana ama kazi ya Bwana na kufanya zaidi. Hiyo pia ni ahadi. Ahadi za Mungu ni mengi, ama ahadi ambazo Kristo ametuandikia kupitia neno lake ni mingi wakati tunatumikia Bwana, lakini tutanena yale ambayo Bwana anataka tunene siku ya leo, na najua kwamba utabarikiwa. Kitu nyingine unafaa ujue ya kwamba unapotumikia Mungu, zile ahadi ambazo ziko mahala pale, uko na ahadi ya kupokea baraka za Mungu. Hiyo ni physical blessings na spiritual blessings. Na ndio kuposa neno la Mungu inasema kwamba ukisoma Mathayo 6:33 inasema kwamba tutafute Mungu ama tutafute Bwana kwanza, alafu mengine tutazidishiwa. Ni ile tu Bwana anataka hakikisha kwamba wakati ambapo baraka zinaachiliwa kwenye maisha yako, tayari umeandaa moyo wako, tayari umeandaa mawazo yako, kwa sababu hizi baraka hazitatupita. Hata kama tunaenda mbinguni, kuna yale ambayo tutapokea tukiwa hapa, na anataka tuzipokee wakati ambapo akili yako imekomaa, wakati ambapo moyo wako umekomaa, wakati ambapo hizo baraka zinakuja miguuni mwako, ama wakati Kristo analeta hizo baraka, unasimamia kazi ya Mungu, unafanya yale yaliyo mema. Bado utasema Yesu ni Bwana, bado utatenda kazi ya Mungu, hautaondoka malapo kwa sababu fedha hazikuji kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Ukijenga hiyo nyumba haikutoi kwenye mapenzi ya Mungu. Lolote, baraka yoyote, kwa sababu baraka ni mingi, zikikuja mikononi mwako ni haki ambazo tuko nazo. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 4:19 inasema ya kwamba na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo baraka ukipokea, hatutasema kwamba wewe umeenda kwa ufalme wa giza. Hapana, ni Mungu ameona akupatie, kwa sababu wakati wako umefika kuweza kubarikiwa na Bwana, wa kuinuliwa na Bwana. Na ni kusema kwamba hata unapobarikiwa uko mahala pale. Nataka tuangalie mtu mmoja mahala hapa siku ya leo, najua kutabarikiwa kwa utukufu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Paulo, na Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mtume mkubwa. Na mkumbuke kabla hajaanza kutumika na Bwana, kuna mambo ambayo alikuwa anafanya. Alikuwa anaitwa Saul, alikuwa anapendeza Bwana. Na ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili, 2 Timothy chapter 4 verse 7, wa Timotheo wa pili 4:7 inasema ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Jina la Bwana litukuzwe. Hii bado tu inaongea kuhusu zile ahadi ambazo tuko nazo. Nani nasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Maagizo ya kibinafsi. Paulo anapoandika hii, wakati wake umefika, ameweza kuelewa ya kwamba wakati wake kuondoka umekaribia. Amefanya kazi ya Mungu. Sasa anapoandika hili kitabu amejiandaa, kwa sababu anajua tayari amekamilisha msafara. Kukamilisha msafara ni tayari amefanya kile Mungu alikuwa anataka akaweze kufanya. So anapoandika hili kitabu ni kusema ya kwamba Amejiandaa kwenye moyo wake, aoni kama kuna kitu yote imebaki. So anaandika akisema kwamba amemaliza kazi. Na ni vyema tumikia Mungu na moyo wako yote. Fanya kazi ya Bwana mpaka wakati ambapo umekamilisha. Wewe mwenyewe utajua umefanya kazi ya Mungu, na wakati ambapo umemaliza utajua umemaliza. Na yeye alikuwa amefika mahala pale. So anasema kwamba amepigana vita njema ya imani. So ako karibu na anatazamia kutoka kwake kwenye dunia, kwa sababu tayari ako na furaha, anajua ashafanya kazi ya Mungu. Yale ambayo alikuwa anafaa atende ametenda, na alijua kwamba macho yangu siwezi weka hapa duniani, ninatazama juu, kwa sababu hapo ndo mahali mimi ninaenda. Kwa nini naongea kuhusu hilo? Naongea kuhusu hilo kwa sababu nataka ujue ya kwamba kuna zile baraka ama kuna zile ahadi huwa tunangojea. Kitu cha kwanza tujue ni kwamba Paulo alikuwa anangojea kuondoka kwake. Jambo la pili, ukisoma Wakorintho wa kwanza 9:24, tunapoendelea tunakaribia kutamatisha ibada hii kwa sababu ni ibada. Anasema tena, je, hamujui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeae tuzo ni moja? Amen. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Tunakimbia kwenye mbio, na ni mbio ya kwenda wapi? Ni mbio ya kwenda mbinguni, tukijua kwamba kuna ile taji ambayo tumewekea. Paulo bado anaongea kuhusu taji, anasema kwamba baada ya kufanya kazi na kuenda kwenye mbio kuna taji ambayo tunapewa, na hiyo bado ni ahadi ambayo tumewekewa. Tatu, inafaa tujue ya kwamba ukisoma Wakorintho wa kwanza 16:13 inasema ya kwamba kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Ni kusema ya kwamba alikuwa amelinda imani. Hayo ni mambo matatu. Kitu cha kwanza, ameelewa kwamba wakati wake wa kutoka kwenye dunia umefika. Jambo la pili, anasema ya kwamba ni vizuri tuelewe tuko kwenye mbio, lakini hiyo mbio inafaa tusaidie tukajua kwamba kuna ile taji ya haki tutawekewa. Jambo la tatu, amesema ya kwamba ni vyema sisi kama watoto wa Mungu tukaweze kulinda imani. Hasa huyo ni Paulo, na tunajua baada ya kuandika haya mambo yote aliweza kuondoka. Ni nini Roho Mtakatifu anajaribu kutuambia siku ya leo? Ni ya kwamba kuna faida ya kumtumikia Mungu, na tumesema faida ambazo ziko ni nyingi, tumeongea kadhaa na tumeongea na tukasema ya kwamba faida ya kwanza inafaa tujue ya kwamba kuna zile ahadi ambazo tumewekewa, na ahadi ya kwanza ni mahali ambapo utakaa milele na milele. Inaweza kuwa ni kwa Kristo, kwa sababu chaguo tuko nalo, hauwezi kumlazimisha mtu yote, na kwa maana tunahubiri Injili, ndio wale ambao watapokea ni sawa, watabarikiwa, watajikaza katika hali ya imani. Na tumesema faida ya kwanza ambayo ni kubwa sana katika maisha ya Wakristo wote, yeyote ambaye amesema Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuna mahali tunaenda na tumesema ya kwamba kuna mahali ambapo makao ambayo tumewekewa na Bwana. Yohana 11 ukianzia mstari wa kwanza. Hiyo ndio ahadi kubwa zaidi. Na pia tukasema ya kwamba kando na hiyo, Yesu aliweza kufariji mitume wake na kuambia, nimeenda kuandalia mahali, msifadhaike moyoni mwenu, mkaweze kujiandaa, mkaweze kukua macho, na mjue kwamba mimi ndiye njia, mahali ninaenda hapo ndo mahali mtaenda, na mjue hiyo ni kazi kubwa walikuwa nayo. Na tukasema ya pili, ahadi ambayo tuko nayo, tuko na nguvu, tuko na uwezo na tuko na mamlaka, kwa sababu ya ule ufalme ambao unafanya kazi ndani yetu, inatupatia haki ya kuweza kutumika na nguvu za Mungu, si nguvu za giza. Nguvu za Mungu ni nguvu ambazo ni za kweli, kwa sababu kuna nguvu zingine ambazo zinafanya kazi na si za Mungu. Na wakati ambapo unapata hizo nguvu ni kusema ya kwamba uko na uwezo wa kufanya mambo makubwa, uko na uwezo wa kutembea na miujiza, uko na uwezo wa kutumika na Mungu, lakini utukufu unamrudia Kristo. Na pia tukasema pia tuko na nafasi pia ya kupokea baraka za kirohoni, both physical and spiritual blessings ziko mikononi mwetu pia, kwa sababu hata kama tutaenda mbinguni, hata kama tutanyakuliwa na Kristo, kuna zile baraka ambazo tutapokea kabla bado hatujaenda. Si kusema tutakaa watu kama ambao ni wako na ufukara, watu ambao hawajielewi. Si kweli, kwa sababu kama unatumikia Mungu, yeye anasema kwamba fedha na mali ni zake, na uko na haki ya kukuwa na hizo fedha. Ndio watu wasije wakadharau injili wakasema kwamba wale ambao wanahubiri injili mbona ni mafukara, kwa sababu kuna yule atakutazama aseme utahubiri aje na umekaa hivyo. Si mapenzi ya Mungu. Ikiwa Mungu ataka upitie hiyo hali ndio akubariki ni sawa, lakini ukishakomaa kuna zile baraka huwa unapokea. Tunapomalizia, kwa sababu ninashukuru Bwana, kuna yule ambaye anasikiza na anafuatilia, kuna mahali tunaenda na kuna faida ya kumtumikia Mungu. Paulo naye akasema kwamba amepigana vita njema vya imani, amefika mwisho na ameelewa kwamba tayari ameshafanya, ako katika imani na ako tayari kuweza kupokea zile ahadi ambayo Bwana alikuwa amemwekea, na ahadi ilikuwa ni kukua miguuni mwa Kristo. Ninaomba hii ikuwe ni sehemu yako. Lolote ambalo unafanya katika maisha hii, usiwahi sahau ya ahadi ambayo iko katika Yohana 14. Usiwahi lisahau. Hata kama utafanya kazi zingine, uko na mambo utafanya. Ninaelewa tuko na mambo tunafanya kwa sababu tuko hapa na lazima tuzifanye. Usisahau hiyo ahadi ambayo iko katika Yohana 14, ukisoma kutoka 1 mpaka 6. Na baada ya hiyo Roho Mtakatifu akakuja na akaanza kuwafundisha mambo mengi na akawatumia kwa njia ambayo iliyo kubwa. Tunashukuru Bwana kwa sababu tumekuwa na nafasi ya kuongea kuhusu faida ya kumtumikia Bwana kwa mwezi kama moja, kwa sababu imekuwa ni wiki kama 4 kwa utukufu wa Kristo. Najua ile siku ambayo tutakutana kwa mapenzi ya Bwana, kwa sababu unajua Yesu anaweza rudi wakati wowote. Ikiwa atakuwa amerudi, tutaendelea na kazi ya Mungu na tutafanya kazi ya Mungu. Na andaa tu moyo wako, wacha masikio yako ya kirohoni yakakue yako sawa. Sikiza vile Roho anakuambia zaidi, ukajua kwamba kusikiza Roho Mtakatifu ni jambo la maana katika maisha yako, kwa sababu ako hapo kutusaidia tufanye mapenzi ya Bwana wakati ambapo neema bado imefunuliwa kwetu. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa sababu ya kuchukua nafasi ya kuweza kutufuatilia kwenye All Time TV, kwenye Bites of Wisdom. Hakika nashukuru Bwana kwa sababu amekuwa mwaminifu, na pia unaweza kupata nafasi ya kutuma SMS kwenye 0711 90 76 76 na utuambie mawazo yako kuhusu maybe mahubiri ya siku ya leo. Ni vyema ukaweze kunena nasi, na pia unatazama kutoka wapi, na najua kwamba Roho Mtakatifu alikuwa amekusudia kukuongelesha wewe ambaye unayenitazama siku ya leo. Usisahau ahadi ambayo iko katika Yohana 14. Hiyo ndio ahadi ambayo iliyo bora zaidi, na tunaomba kwamba Mungu akatusaidia. Najua atatusaidia, na kwa sababu mambo ni mengi zaidi, najua neema ya Bwana imetutosha. Ninaomba tukaweze kufunga kwa maombi, najua kwamba utabarikiwa. Asante Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Asante kwa sababu ya uwezo ambao umenipa, ya kwa sababu ya kuhubiri injili yako na ahadi ambazo umewekea kwa wale ambao wanakupenda, wale ambao wanakutazamia, wale ambao wameweka imani kwako. Ninaomba kwamba imani yote ambayo imeshuka kupitia watoto wako, naomba ukaliinue, wakaweze kumbuka kuna mahali tunaenda na kuna zile ahadi ambazo ziko miguuni mwetu ambazo umetuwekea Bwana. Ninakushukuru, asante kwa utukufu wako na wema wako, asante kwa sababu ya kazi ya msalaba, asante kwa sababu ya neema hii. Pokea sifa na utukufu, na kushukuru kwa wema wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini Bwana, amen. So ninashukuru Bwana kwa sababu tumepata nafasi ya kuweza kumaliza ibada hii. Nashukuru Bwana kwa sababu yako ya kuweza kujitoa na kuweza kutufuatilia katika ibada ya Bites of Wisdom. Tumefika mwisho, tutataka tutamatishe ibada hii, na pia ukajua kwamba tutakuwa na anointing service siku ya kesho ambayo ni Ijumaa. Kuja ikiwa umeandaa moyo wako ama mioni mwenyu, kutoka saa 4:30 kutakuwa na ibada ya anointing service, na mtumishi wa Mungu Apostle Daniel Kitai atakuwa na ibada na Roho Mtakatifu atamtumia, na najua kwamba utabarikiwa. Kwa hivyo ukaweze kujiandaa sana kwa sababu ya hiyo ibada, na najua kwamba utabarikiwa. Na pia najua atakuwa na ibada ya jioni ya leo kutoka saa 9 mahala hapo, na itakuwa ni Kikuyu version, na ninaomba kwamba ukaweze kutune in, na najua kwamba utaweza kubarikiwa kwa utukufu wa Bwana na kwa wema wa Bwana. Atakuwa na KKO na kwenye All Time TV na kwenye Facebook yake kutoka saa 9. Mimi nami nakushukuru kwa sababu ya kukua mala hapa. Ninashukuru pia our camera person Dickson, anafanya kazi mzuri, na pia Isaac pia mwenye ako behind pale the scene. Tunashukuru sana. Bwana awabariki kwa sababu ya kazi ambayo anafanya kwenye TV hii. Asanteni sana, mubarikiwe na Bwana, mwinuliwe na Bwana.
Tumetamatisha ibada hii ya Bites of Wisdom. Asante kwa kututazama, ubarikiwe.